The Playlist.
Shetta hatufanani kaibonyeza Rammy Galis right here kwenye show la Kibabe The Playlist, mastori kibao yanaendelea. Rammy, kuna post uliishare kwenye Instagram, ilikuwa ni Oktoba 26 nyuma kidogo mwaka jana, na ukawa umesema, actually hii ni picha ambayo ulikuwa uko na Gabo Zigamba.
Yeah. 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 Naomba nione kwa juu.
Ulikuwa kuna Gabo Zigamba mmekaa kwa pembeni hivi ya? So caption yako ambayo ulikuwa umeisema hapo akasema tunaonana, tunajuana na juhudi zetu ndizo zinakuwa sababu ya kufanana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndege hairuki pasipo na marubani wawili, na akiwa mmoja lazima itafanyaje?
Yeah.
Itakuwa inaishia Zanzibar. Na hii hapa inaonyesha ni kwamba katika game ya Bongo Movie nyie ndo kama marubani wenyewe sasa mnaiendesha. Ushikaji wako na Gabo uko vipi? Na je, katika hii movie kuna sehemu ambavyo anaweza kaonekana au signal zimezima?
Mi na Gabo ni marafiki sana na kila mmoja anamheshimu mwenzake kwa sababu hata Bollywood wanakuambia Shah Rukh Khan ana kanda yake na Salman Khan ana kanda yake.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo mi na yeye we are friends, tuna ratiba za kuonana, za kukutana, lakini pia sikuacha kumsupport katika filamu aliyoshirikishwa last weekend, nilikuwepo kwenye event, lakini pia yeye mwenyewe atakuwepo kwenye event yangu.
Yeah.
Kwa hiyo sisi ni waigizaji lakini pia ni mabrothers ambao tunaheshimiana katika industry.
Oh yeah. I like that. Bongo mara nyingi sana hatuna kitu cha biopic zile kama movie ambazo zinakuwa na kumbukumbu ya watu mashuhuri, neno ambalo unapenda kulitumia wewe, watu mashuhuri.
Yeah. Yeah.
Ilifanyika All Eyes on Me kwa sababu namkubali sana huyo jamaa ya Tupac.
Yeah.
Ilifanyika Long Walk to Freedom, amefanya Idris Elba ya Nelson Mandela, na zingine nyingi sana zimefanyika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe unategemea kuja kuifanya next nadhani ya marehemu Steven Kanumba.
Yeah.
Wazo lilikujaje mpaka ukaona uenzi maisha ya Kanumba katika filamu ambayo itakuwa inaelezea maisha yake na kila kitu, na kuna namna gani ambavyo labda watu wa Kanumba wale wa karibu ambao walikuwa wakifanya naye kazi, mtu kama Wema, mtu kama Lulu, wanaweza wenyewe wakaonekana at least?
Yeah.
Hey.
Hiyo wazo nilikuwa nayo muda mrefu, na baada ya kuona kelele nyingi na sauti nyingi za watu zilisema kwamba mimi nimekuja kwa niaba ya kumwakilisha Steven Kanumba, lakini bado mimi brand yangu nitasimama kama Rammy Galis, lakini pia nitashukuru, shukrani zangu za dhati zimfikie marehemu popote alipo.
Yeah.
Yeye ndio alinishika mkono, yeye ndio alinitambulisha kwenye industry ya film kupitia movie yake ya mwisho inaitwa Love and Power.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah.
Ilikuwa ni scene moja tu niliigiza naye, lakini hatimaye leo imekuwa hapa.
Everything has changed. Oh yeah.
Kwa nini nilifikiria hichi kitu? Kwa sababu nimeona wapo watu wengi sana ambao wana kiu ya kutaka kujua kifo chake ilikuwaje, japokuwa Mungu ndo anaipanga kila kitu, lakini kifilamu na kumwekea heshima yake ni kitu kikubwa ambacho pia bado watu hawajawahi kukifikiria na hawajawahi kukifanya.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo filamu niliweza pia kuiandika, inaitwa The Reason of Death, sababu ya kifo.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini pia sikuwa nayo peke yangu, niliweza hata kumshawishi mama marehemu, I mean mama marehemu, Mama Kanumba, lakini aliniambia, mwanangu, mimi mbona hichi kitu pia nacho, I was thinking the same thing, the same idea, why don't we team up and do this?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa pia na support kutoka kwake yeye, akasema fine, kwa sababu wewe ndio alikuacha ukafanya filamu yake ya mwisho, na pia wewe tulikutumia kwenye kampuni ya Kanumba.
Yeah.
Wewe kampuni ya Kanumba ni kampuni yako mama, which is very true.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa mikono miwili pia nikapokea kwa namna moja au nyingine.
Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo.
Yeah.
Kuna wena mmoja kati ya wasanii ambao umesajiliwa au actually unafanya kazi na Nollywood, na kuna movie ambayo inatoka March 2019 ya Her Shoes, na katika hiyo movie inaonekana humo ndani umeteswa sana, pigwa sana na nini.
Yeah. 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 Yeah.
Huo ni mchongo mwingine ambao umeupata utakuja kutokea mwakani.
Yeah.
Tueleze kuhusiana na Her Shoe, hiyo I mean Her Shoes ambayo itakuwa March 2019.
Yeah. Yeah.
Hiyo character ya wewe kucheza kama mtu ambaye unateseka mule ndani, unapigwa na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Tueleze the character na pia huo mchongo wa kufanya kazi hiyo ya Her Shoes.
Okay, character ya Her Shoes. Her Shoes wameniambia wanaizindua huko Nigeria mwezi wa 3 rasmi. Her Shoes ni filamu inayomzungumzia mgeni anayeingia Nigeria, Mtanzania ambaye anafika Nigeria Kwa niaba kwenda kufanya kazi.
Mhm.
Lakini kabla hajakutana na watu ambao wamemuita Nigeria, anakutana na misukosuko.
Mm. Mm.
Misukosuko hiyo ni ipi? Ni dereva taxi ambaye mtu wa mjini, mipango miji tunaelewa, matapeli.
Mm.
Dereva taxi baada ya kuona simu nyingi zinaita kwenye simu zangu, akaona huu ndo mpango.
Oh yeah.
Yeah, akasimamisha barabara kwenye highway, akajifanya kama gari lizima, akawa kama anajishikisha ile betri na waya zake, akaniita kwa ishara, toka nje, shika hizi betri.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimetoka nje kushikilia betri ili gari iwake, kumbe gari ilikuwa ni zima tu.
Mm.
Kawa nimeacha kila kitu, passport, simu, begi, pochi, kila kitu.
Mm. Everything. Mm.
Kwa hiyo alivyowasha gari tu akaniambia, "Just close the bonnet." Nikafunga, akawasha moto.
Mm.
Mi na koti langu tu nikakimbizana naye kwenye highway, fungua koti, peperusha ile koti, "Hey you, hey you, why you doing this to me?"
Mm.
Like napiga kelele. Kuna mdada pembeni alikuwa amepaki gari lake Mercedes Benz, ambaye ndio huyo Joy Anyim, ni main character wa hiyo story.
Mhm.
Anaona huyu mtu kama amevurugwa, kuna kitu au kuna tatizo, kumbe aliona picha nzima.
Mm.
Akaniambia, "Hey you, get out of here, come over here, the cars will crush you."
Mm.
Naambia, "Do you think I will trust you?
Mm.
You Nigerians, is this how you do to your foreigners?" Namuuliza sasa huku nikiwa nimeshout, shati si haieleweki, koti nimelishika.
Mm.
Anaambia, "No, no, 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 just get in the car, we'll talk, don't worry, don't worry, let me talk to you."
Mm.
Nikamwambia, "But how? You just the same people who just did this to me. We ni sawa tu na hao wengine walionifanyia hivyo."
Mm.
Kwa hiyo ananituliza, kumbe ni madam ambaye ana utajiri wake, ana mali zake, ananitoa pale, ananipeleka sehemu kwenye apartment zake.
Mm. Mhm.
Huyu mama ana mahusiano na mwanaume ambaye anayempiga kila siku, anayempiga kila siku, lakini bado anamtesa kwenye mahusiano yake.
Oh yeah.
Lakini huyu madam ndio tajiri katika mahusiano yao, yeye ndio kila kitu, lakini yule alikuwa ni kibenteni ambaye bado anakaa juu ya yule mama.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo yule Benten katika story anahukumiwa. Mimi sasa ndo nachukuliwa sasa rasmi, naanza kuanza maisha mapya na yule madam, kwa sababu alikuwa ananiweka kwenye mazingira ya maficho, yule mwanaume mwingine asinijue.
Mm. Mhm.
Lakini hata baadaye alipohukumiwa huyu kaka, kwanza kwenye maisha na, kuanza kuishi kwenye maisha yake, najikuta na mimi nakuwa the same behavior, the same character ya yule kaka aliyohukumiwa.
Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo ndo maana inaitwa Her Shoes. Ungekuwepo kwenye miguu yake ungefanyeje?
Yeah.
Ungekuwaje? So the story iko namna hiyo, nisimalize utamu wake.
Oh yeah. Kizazi sana. March 2019 tukiwa hai.
Yeah.
Na sasa hivi inaonekana YouTube ni kama vile baadhi ya watu wanaitumia kama platform ya kuuza filamu au zingine zinawekwa kule. Unadhani ni the right platform? Yani ni platform ambayo inaweza ikaja pia kusaidia kiwanda, wasanii, directors,
Yeah.
as in how?
YouTube is one among the most powerful platform of every industry, we can say that.
Mm-hmm.
Wale wanaofanya motivational speakings, wale wanaofanya comedy, wanaofanya muziki, hata na filamu.
Mm-hmm.
Lakini filamu inapokuwa exclusive, bado ukiweka kwenye YouTube utashindwa kuuza kwa wale ambao wameshaiona kwenye YouTube.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it doesn't really make sense. Lakini ukiwa filamu yako ushafanya exclusive sales zako, ukafanya distribution yako, YouTube pia ni channel ambayo pia unaweza ukapata mrejesho kwa namna moja au nyingine, lakini bado lazima uwe na subscribers, uwe na YouTube channel.
Mm-hmm.
Kwa hiyo lazima uwe na team ambayo ina run hivi vitu na uwe na kweli content ya kila mara ili wale wateja wako waendelee kuwepo.
Oh yeah, sawa.
So yeah.
So right about now ngoma gani tena nyingine ya tatu naibonyeza na kwa nini?
Ngoma yangu ya tatu iende kwa Billnass kwa leo.
Oh yeah. Kwa nini?
Na kwa sababu ni mshikaji wangu, unapenda muziki wake, anajua kwenda na wakati, anajua kila anachokifanya ni kizuri na anajua competition yake na wengine iko vipi.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Rammy, uli mention kuhusiana na mahusiano yako na Agnes Masogange, lakini kuna kipindi tulikuwa kuna tetesi zipo kwamba marehemu alikuwa na ujauzito wa Rammy, lakini baadaye hatukuona chochote kimetokea.
Yeah.
So ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea na hatukuona chochote?
Nafikiri wenyewe sio vizuri sana kumzungumzia marehemu anasema, lakini ilitokea bahati mbaya alipata miscarriage na hakuweza kuendelea kuwa na ujauzito.
No, yeah, sawa.
Yeah.
Ukiangalia kwenye Hukumu, kwenye promotion ya Hukumu, kwa upande wa Rammy wamekuwa sana wasanii ndio wamekuwa wanaipromote sana hiyo movie yako, tofauti na kwa upande wa Bongo Movie.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hii ni kwa sababu Rammy amekuwa na hang sana na wasanii wa Bongo Flava tofauti na hawa wa Bongo Movie, na inakuja pale pale kwamba Rammy anajitenga sana na Bongo Movie tofauti na upande wa pili.
Hapana, kwa sababu tayari tunajua wasanii wa filamu ni nao.
No, yeah.
Na tayari pia nishaenda kuwaalika, lakini kutokana na hichi kitu cha kuintroduce wanamuziki kwenye film launch ni kitu cha tofauti kidogo, na pia inaweza ikaleta mvuto mwingine tofauti na kawaida.
Oh, yeah.
Kwa hiyo pia ni sehemu ya kuintroduce kwa jamii kwamba hata wanamuziki watakuwepo na wanamuziki pia watasupport katika uzinduzi wa filamu ya Hukumu.
No, yeah.
Lakini sivyo kama wewe ulivyosema kwamba labda najitenga au nini, no. Lakini naona hata wewe mwenzangu ameweza kuwaweka wasanii wengi sana wa filamu, lakini pia hiyo imeweza hata kuwa sababu kwamba kama tayari ameshawahi kualika wengineo, basi waliobaki nitaenda nao mimi.
No,
Oh yeah.
Yeah.
okay.
Sawa, kuna mashavu yale ambayo tunaona movie kama za Black Panther na zingine kibao, 12 Years of a Slave, si ndio?
Yeah. Yeah.
Tunaona kuna watu labda kutoka nchi zingine za Afrika wanapata ya mashavu. Bongo tutafika hapo, na kuna kitu gani ambacho labda kinaweza katufikisha hapo?
Kitu kimoja kikubwa sana, kuthubutu. Unajua, nikisoma historia hata waigizaji wa kutoka nchi za Kiafrika wamefanya kazi na wamethubutu kufanya. Lakini sisi kwetu imekuwa ni kelele tu za mitandao, kelele tu ya makundi, kelele tu ya vitu ambavyo havihusiani na ukuaji wa industry ya film. Kama Rammy Galis, nilisafiri kwenda Ghana 2015, simjui mtu, anijui mtu, nikaenda kuomba kazi na Waghana, na ikawa ndo fursa ya mimi kukutana na maproducer wa Nigeria, nikajitambulisha, japokuwa kazi yangu hazijanitambulisha.
Definitely.
Tukikuwa kama 10 10 au 15 wa aina hii, nafikiri tungeweza kufika mbali.
Aggressiveness?
Yes.
Oh yeah.
Na something else ni ile kuwa na kujiamini, kujitoa, sacrifice, ile kusema yo, I'm doing this for my legacy, sifanyi kwa ajili ya pesa,
Yeah.
Oh, yeah.
nafanya kwa ajili ya kesho itengeneze heshima. Lakini bado hii watu wengi hawajui, na kama unavyojua sanaa is a science of art.
Yeah.
Watu ile sayansi bado hawajaijua.
Oh yeah.
Oh.
Yeah.
Sawa. So right about now ngoma gani tena nyingine ya nne kabla tujaenda ngoma ya tano, then tuje tumalize story za mwisho.
Goes to my boy Young D, nyimbo inaitwa Naoa.
Yeah.
Yeah.
Lini unaoa?
Allahu ya'lam, Mungu ndo anajua, lakini sio muda mrefu sana, maana nitazeeka nisipooa mapema.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Una mpenzi sasa hivi?
Yupo.
Nani huyo?
Hata nikimsema umjui LilOmmy.
Sio mimi Maz. Inaonekana umeloa sana kwa Maz.
Bwana, hii kitu imetengeneza exclusive sana, alafu mimi sijawahi kujuaga hivyo. Well, Mimi Mars, she's a good musician. She's a singer. I like her.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini nimemzungumzia on a positive side.
Oh yeah.
Lakini media mbalimbali ikitaka kutengeneza tension, inajua namna ya kubadilisha zile subjects, title, ili zipate trendings. So for my side, I like her because she knows what she does. She's attractive woman too. So every man who knows what a woman is, atasema pia sijasema kama ni wrong choice.
Kizazi sana.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vipo.
Anavyo vitu vyake.
Aya, ni wewe na Maz.
Vinavyo hakuna.
Hakuna mimi. Kwa hiyo unamuoa nani?
Hakuna. Yupo lakini bado siwezi kumtaja sasa hivi.
Tutegemee ndoa soon. Na huenda Disemba 15 pale City Mall tukatambulishwa kwa mara ya kwanza. Ikawa ni historia tena nyingine, right?
Officially.
Si ndio?
Ai, umesema wewe hiyo.
Anyway, sawa, kwa upande wa Rammy, ni msichana gani ambaye anakuvutia kwenye tasnia Bongo Movie au Bongo Flava?
Yeah. Kila mmoja ana mvuto wake, ila nikisema kwenye tasnia ya filamu napenda mtu anivutie zaidi kwenye kazi zake
No.
Oh yeah.
Oh, yeah.
na sio tu muonekano.
Nani anakuvutia zaidi kwenye kazi zake?
Rose Ndauka, Riyama Ali, IRENE UWOYA, wapo wengi sana.
Oh, yeah. No, okay.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Let's talk about Hukumu, usiku wa watu mashuhuri.
Yeah.
Kitu gani kingine labda kinaweza kawa cha utofauti tukiachana na haya mambo ambayo umeeleza Disemba 15?
Okay, itakuwa ni exclusive open receptions ya red carpet.
Yeah.
Tutakuwapo na models ambao wamewekwa rasmi kwa niaba ya kukusaidia, kukuonyesha namna gani event ile ilivyokuwa imeratibiwa.
Yeah.
Lakini opposite za red carpet tutakuwepo na hidden talents, watu wenye vipaji maalum watakuwa wamekaa kwenye viti na meza zao wakionyesha vipaji vyao. Yule kipofu ambaye anachezea gita, kama hujawahi kumuona utamuona.
Yeah.
Yule dada mchezaji mpira ambaye ana kipaji cha kucheza Mpira vile ambavyo hata mchezaji wa kiume anashindwa, utamwona pale. Lakini bado tutakuwepo na watu mashuhuri mbalimbali ambao wamejitokeza katika kuonyesha biashara zao. Kutakuwepo na wasanii ambao wana biashara zao tunazisikia, hatujawahi kuziona. Lakini pia tutakuwepo na baadhi ya picha zikiashiria za kuchorwa ambao ni watu malejendari ambao leo hatuko nao. Hapa nawazungumzia malejendari ambao tumewachora ni kama kina Bibi Bi
Bikidude.
Kidude.
Kidude, tutakuwepo na Michael Jackson na wasanii hata wa nje ambao tumewachora kwenye boards mbalimbali.
Yeah.
Lakini pia tutakuwepo na billboard, I mean tutakuwepo na board kubwa ya ambayo itakayoonyesha watu mashuhuri tuliowahi kuwazika katika tasnia ya muziki na filamu.
I like that. Yeah.
Hii pia itakuwa katika usiku wao wa watu mashuhuri kukumbukwa na angalau watu basi wakapiga nao picha.
Yeah. Yeah.
Lakini pia bado tutakuwepo na bana kubwa ikiashiria filamu yangu ya Hukumu.
Yeah.
Lakini pia kutakuwepo na red carpet nyingine ambayo inayokukutanisha na wewe kwa models wengine ambao watakuweza kukupeleka mpaka kwenye theater.
Yeah.
Ndani ya theater kabla filamu haijaonyeshwa tutakuwepo na drama show na show ya kutoka kwa wanamuziki wenye vipaji maalum. Na theater ziko mbili, theater ya watu mashuhuri na theater ya watu ambao wamenunua tiketi. Kwa hiyo tutakuwepo na vitu viwili tofauti ambao wote watapata huduma moja, lakini hatutawakutanisha sehemu moja.
Yeah. Kizazi sana.
Ah.
Time.
Time itaanzia 7 p.m., reception ya red carpet, na mpaka kufikia saa 3, saa 3:30 watu wataingia kwenye theater.
Yeah, saa 1 jioni hiyo. Yeah.
Saa 3:30 mpaka saa 4 tutakuwepo na hizo show nilizosema awali, na saa 4 kamili tutaanza kuonyesha filamu ya Hukumu.
Sawa.
Yeah.
Rammy, fanya kama unaibonyeza ngoma ya mwisho, ni ngoma gani na kwa nini, na kama una chochote ambacho unataka kushare kwa fans faster.
Okay, iende kwa Navy Kenzo, nyimbo inaitwa Katika.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Bana, wish all the best mzee.
Thanks a lot, brother.
Wish all the best and you go places. Yeah man, you go places man.
Pleasure, pleasure, bro. Thanks a lot.
You got everything.
The playlist.